Karibu tujifunze web system development kwa kutumia free open source web framework ya Laravel. Hii hapa ni project sample demo ambayo ni Laravel admin site. Hii hapa ni database ya MySQL. So tumetumia database ya MySQL ku create a project. Hii hapa ni project source code zipo kwenye GitHub repository. So hii hapa ni episode number 2. Kwenye episode number 2 tutaona how to create a schema or schema design. Schema kwenye Laravel project ni model. Then table relationship or schema relationship, file relationship baina ya schema moja kwenda schema nyingine. Finally kuja kufanya model migrations or schema migrations. Okay, so hii hapa ni episode number 1. So ngoja kwamba episode number 1 revision. Kwenye revision ya episode number 1 tulicheck ya project background. Project background. Project yetu ni hii hapa, ni Laravel project ambayo tuna create admin panel or admin site kwa kutumia open source library ya Filament. Hiyo ni just a project background ambayo tuliangalia kwenye previous episode. Then kwenye episode number 1 tulicheck about XAMPP installation. What is XAMPP? XAMPP is control panel. Control panel ambayo inakuwezesha wewe kui-access database ya MySQL as well. Tukacheck how to install Visual Studio Code. So VS, what is VS? Visual Studio Code ni open source IDE or software ambayo inakuwezesha wewe kuandika programming, kufanya programming as well. Tuliona how to install Composer. What is Composer? Composer ni free open source tool ambayo inakuwezesha wewe ku access command mbalimbali kwa ajili ya kumanage Laravel project. Tukaona how to download and install SQLite database browser. Hii ni free open source software kwa ajili ya kufanya management ya SQLite database. Tuliona how to install a Laravel. So Laravel is the open source web framework. Tuliona how to perform installation ya Laravel kwa kutumia Composer. Tuliona how to start a new Laravel web project, how to install a filament. How to install a filament, ambayo filament yenyewe ndio hii ambayo tuliinstall kwenye previous episode. Tuliona how to perform configurations kwenye file inaitwa php.ini. Okay. Final tuliona how to access our site kwenye loopback address ama 127.0.0.1, na hii ni just port number default kwa Laravel. Now episode number 2. Today ni episode number 2, objective ni schema design, table relationships pamoja na model migrations. So now open our project. Oh, this is our project, okay, ambayo tunaenda kuendelea kui-create. So navigate kwenye desktop start button, andika cmd, okay, cmd ni command prompt, then click it. Hapo tutakuwa tumeifungua command prompt. Kwenye command prompt andika this command cd. Cd is change directory, then space, minimize and click our project hii hapa, click and drop. After clicking drop, now click enter. Now tupo ndani ya project yetu inaitwa our project. Project yetu ni hii hapa tuli create kwenye previous episode. So now double click to open. Okay, so hii ni project tree structure ambayo tuna app, tuna bootstrap, config, database, public and so many. Okay, step number one. Step number one ni tunaenda ku run our server. Tunaenda ku run our server kwanza kucheck server yetu. So nitakuja hapa kwenye hii hapa console, nitaandika PHP, okay, then nitaandika PHP artisan, okay, I'm sorry, yes, then so nitaandika PHP artisan then save, then nita click enter. So hapa nime run our project. So project yetu ina run kwenye this hii hapa loopback IP address, then copy, control C, copy, then open browser. So nita open browser, for example hapa nitakuja kwenye hii hapa web browser address bar hapa, nita control V, nita paste. Okay, after pasting nita click enter kwa ajili ya kustart our project. Now good.
So project yetu, let's check it. Sorry, so address is 127.0.0.1. I just input number, then click enter. Good. So this is our Laravel project. So kwenye project yetu hii nitakuja hapa tena katika web address bar, nitaweka forward slash, then nitaandika just admin, then nita click enter. So itafunguka administration hii hapa, okay? Good. So kinachofuata ni just login. So hapa nita login. So tulitengeneza user kwenye previous episode ambayo ni samiri@gmail.com. This is password, just remember. So 1234567 8 previous password. So nita click sign in button. So click sign in. Hii ni Ajax ambayo ina send post request, asynchronous post request. Okay? So hii hapa ni dashboard. So kwenye previous episode tuliishia eneo hili kwenye hii just a dashboard hii hapa. Okay. After doing so, hakikisha kwamba ume start XAMPP ili uweze kufikia hatua hii. Ume start XAMPP. So hapa kwenye desktop start button naandika XAMPP, click on XAMPP control panel hii hapa. So hakikisha ume start Apache na ume start MySQL. What is Apache? Apache ni free open source web server ambayo ni maarufu sana inatumika, ndo Apache maana yake. What is MySQL? Ni database server MySQL. Okay? Good. So hii hapo mimi nimesha start. Kwa hakikisha kwanza ume start Apache na MySQL. Ukishazi start hizo ndo uje just ku open hii site. Okay? Good. So today tunaenda kucheck how to create schema, schema is model and relationship pamoja na model migrations. So nita open console ambayo ni hii. So this is the console. So hapa kwenye console nitaenda ku define model. Naenda ku create model. Model kwenye masala ya database ni schema au relations au table. Kwa nitaandika PHP, okay? PHP, nitaacha space, nitaandika artisan, then make colon, then kinachofuata ni model. Hakuna space kati ya make na model. Model name is product, then naacha space hyphen migrations. What is M? M is migrations. So hii ina maana kwamba i create migrations na i create model. After doing so, click enter to execute. Of course imesha create. Okay, imesha create, maana nitafungua Visual Studio Code ambayo tulifanya installation kwenye previous episode. Kwa hapa nitaandika a code. Okay, nitaandika code hii hapo, then nita space dot forward slash, nita click enter. So nikiclick enter itafungua Visual Studio Code. Hiyo ni shortcut ya kufungua Visual Studio Code. Hapa kwenye Visual Studio Code nita navigate pembeni hapa, nitakuja ku open, nita expand migrations au database, expand database this one and expand migrations. Then utakuja kuona hii hapa migration inaitwa products. So click on products. Good. So hii hapa ni what ni kama schema tunai define. So hili faili linakuwa executed pale ambapo tuna run migrations. Hili faili linakuwa executed na table inaenda kutengenezwa katika database. Okay, so now good. So hapa ambapo pameandikwa function app, hapa kwenye function app tuna create our schema ambayo inaitwa product, of course ndio hii. Okay, so hapa nita click mwishoni kabisa mwa table hapa nita click kitu kama hiki. Okay, so hapa tuna masala kadhaa ambayo just kujaribu kufahamishana. Okay, hapa tuna hii hapa kodi, maana yake nimefungua tag za PHP. Hii hapa tume import library ya migrations. Hizi ni library ambazo tume import, na hapa tume import schema class inaitwa schema. Schema hizi class. Okay, hii schema ni class. Okay, hii hapa ni what class yetu ambayo ina extend migrations. What is extend migrations? Imefanya inheritance ya migration. Tunapo run migration, ina run hichi kipande kimeandikwa public function app. So hii hapa ni function, okay, ambayo inatumika kwenda ku create schema. What is schema? Schema inaitwa product. So product ni table name. Product is table name. So schema is a class, create is keyword, then here hapa ni just a argument, then value tunaopitisha hapa product is value, value ambayo ni table name is product. First column is ID, okay? So tumetumia instance ya schema. Table, variable table is instance of schema, of class schema. Then tuna create ID. By default ID itakuwa ni primary key auto increment, okay? So sisi tunataka define another fields. So nita click enter. Okay, so hapa nataka create field inaitwa product name. Product name. So nita access instance ya schema inaitwa table. Instance ya schema inaitwa table. Then kwa sababu product name ni string, then hapo nita access data type ambayo inatoka katika instance ya table inaitwa string. Hii string ni built-in function. Kama ni built-in function, nitafungua hizi brackets kuonyesha hii ni function, na hapa hii function nimeicall. Kule ambapo hii function imekuwa defined ilipitisha parameter, huku hii function ninapoicall ninapitisha arguments. Hii function ya string inatoka katika instance ya table, na hii instance ya table ipo katika class inaitwa schema. Sasa hapa katika string humu ndani ninapitisha what column name. Column name is product name, au unaweza kaandika name, anything unaweza kaandika hapo. So hii hapa by default is not null, is not null. Another field is description, product description. Product description can be null, so lazima iwe not null. So nina access instance ya schema inaitwa table. Hapo nina access data type inaitwa text. Katika hiyo text ninapitisha argument ambayo ni column name. Column name is description. Description is column name. Description sio mandatory, so mandatory. So lazima iwe na value, can be null. Nina add another attribute. Another attribute maana can be null. So naiandika nullable. Okay, so nullable manake can be null. What is nullable? Nullable is a built-in function. Then na terminate. Another variable is price, product price. So access instance of schema ambayo ni variable table, then access data type inaitwa decimal, can be float, can be integer. For our case tunatumia decimal data type. Decimal is a function inayopatikana ndani ya object inaitwa table or instance inaitwa table. Then humu ndani ninaweka column name. Column name is price. Okay? So nikishaandika column name, kwa sababu data type ni decimal, nina specify other attribute. Other attribute, how many number of digits and how many number of decimal points. And then kuja ku terminate. Okay, good. Another variable is stock. Stock. How many items? Hii product ninayo isajili katika system zipo ngapi? Yani mimi nasajili product kwenye system zipo ngapi? So access instance of schema, that is table object. Table is an object. Then access data type ya integer. Okay, integer. Integer ni built-in function ambayo inadai string argument ambayo ni Stock, how many number of items. Na kama hukujaza how many number of items by default, na access function inaitwa default, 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 then default you just put 0, then terminate. So hapa nimesha define table tayari. Hapa hii inaitwa ni schema design. So tulipozungumzia schema design or model, okay? So schema design yenyewe ndio hii tulioifanya. Okay. So hii hapa ni ID will be a primary key by default. Primary key is not null, okay? Hii hapa name will be a product name. Product name by default is null. Okay? Data type is string. String data type sometimes unaweza kusema ni variable character. Okay, so variable character, wacha, okay. Variable character. Maximum number of characters ni 255. Okay, maximum number of characters. Hii column or field ya description, data type is text. Text is long, text is also say long variable character greater than 255. Decimal. Decimal ni data type, price ni column name. Other attributes ni how many number of digits. So 8 for example can be, for example, this one. Okay, for example 1 2 3 4 5 6 7 8. So hizi ukihesabu for example hivi viwango vya fedha hizi, for example is Tanzania shillings, TZS, Tanzania shillings, this one. So hiki kiwango ndio kina specify hizi. Kwa hiyo unapoingiza item kwenye system au kwenye hii field zisizidi, yani hizi digits zisizidi 8, ndo maana yake zisizidi 8. Okay, zisizidi 8 maana yake kitakuwa ni kiasi gani hiki? Kitakuwa ni for example nikitenganisha kwa tatu tatu hapa, of course inaanzia hapa tatu tatu, itakuwa ni milioni 20, isizidi milioni 20. Afu dot labda dot 01. So 01 ni how many number of decimal points ambazo ni hizi hapa decimal places. Kwa hiyo huwezi kuongeza decimal places nyingine. Kwa hiyo maana yake kama hii ni 9 decimal place 9, maana yake itaondolewa hii 9 na hii for example hapa ilikuwa 5, itaondolewa itakuwa approximate to 6. Okay? Ina approximate ya karibu yake. Okay. So hayo ndio ilikuwa ni maelezo. What is the variable table timestamp? Hii inaenda ku create two fields. Two fields. First field is date ambayo hii ambayo item itaingia inaitwa created at. Created at, okay, created at, na hii itaenda kutengeneza field nyingine inaitwa updated at. Hii command moja. Okay. So after doing so, now hizi by default unaziacha. So click hii hapa file, click save and open console, then write php artisan, okay, artisan migrate, then click enter to execute. Okay, migration ifanyika kwenye table inaitwa products. So niki open our database, so ku open our database, open kwenye browser hapa kwenye sehemu ya kusearch, just write php 127.0.0.1, okay, then /php my admin, okay, click enter. Okay, so here ni php my admin. Our database was about to recreate, it was my project. Ukitaka kuijua database usipate tabu, open our project, open.env, this one env, open it. Now you can see kwenye hii sehemu ambayo ina parameter Database name is my project, okay, ambayo ndo hii hapa my project. Where is, so click my project database. Now you can see hizi ni table. So table ambayo imekuwa imeongezeka ni hapa table ya products. So click on products, good, and click on structure, good. So as you see we have ID, okay. So ID imecreatiwa na this command ID, okay. We have name or product name. As you see, product name imekuwa created na hii hapa name, okay. As you see, data type is string, string is variable character, okay. So as you see here hapa, name, data type is variable character, okay, and the maximum size is 255, as you see. Another is description, okay. Data type is the text, as you see kwenye source code hii hapa, what is description, okay. Data type is text and default is nullable, okay. So now nikija katika database structure description, okay, na kuja kuangalia hapa sehemu imeandikwa default, okay, default is null, can be null, okay. Another is price, okay. So data type is decimal. How many number of digits ni 8, number of decimal places is 2. We have also stock, data type is integer, okay. Maximum integer is 11, nachukua 11 ambayo ni hii hapa integer stock 11, and default is 0, as you see. Ikiwa haijajazwa data, default is 0, default data is 0, okay. So as you see here, stock what default is what is 0. Now kuna hii hapa command, okay, hii hapa ya just variable timestamp, haija define what, haija define whether column name ni ipi. Unaona haija define. Kama haija define inaenda ku create created at and updated at, okay. So nikija hapa ime create hizi created at and updated at. Sasa kinachofuata ni kwenda kidogo mbio, kwenda kwa spidi, kwa sababu tayari umeshaelewa hiki kilichofanyika hapa. Hiki ambacho kimefanyika hapo ndicho kinachoenda kufanyika kwenye table zote zilizobaki. Kienda kufanyika hicho hicho. Kwa open our terminal hii hapa, okay. Tunaenda ku create another model that is sale, okay. So repeat the same command, this one php artisan make model, or model name is S capital letter sale, okay. Then not just space hyphen, okay, M is create also migration, create model and migration, okay. Then click enter. Good. So imeshakuwa created, okay. So open our project, then navigate, uta expand the project structure, expand the database, okay, and expand the migrations, and click here hapa migration ita sell. Hizi ni default unaziacha, unakuja hapa katika hii sehemu imeandikwa function app, okay. Of course nimeshazielezea hizi sasa. Sasa hivi tunaenda ku create. What is schema is class, what is create is keyword, what is sales is argument ambayo imepitishwa, ambayo ina define table name, na hizi ndani ni fields. So click enter to add another field. So now hapa tunaenda ku create, tunaenda ku perform sales. Unapofanya sales, for example, I have a product. This is the product table. I have a sales. This is a sales table. This is a product table, for example, and this is sales table, for example. Product, okay, then sales, okay, sales. Hizi table zina relationship. Kwa sababu gani? For example, utakuwa na product number 1, product number 2, product number 3, product number 4, number 5 to infinity, for example. Okay? Sio unapofanya sales ni lazima hizi sales unazozifanya zijulikane ni za product gani. Kwa hiyo kwenye sales itapick particular product. For example, hii sales is for product number 1, Sales for product number 2, sales for product number 3, and so on. So we have a foreign relationship. So product itakuwa ni mother table ambayo itakuwa ni primary key. This will we have a primary key. Sales itakuwa ni child table ambayo itakuwa na foreign key. Kwa pamoja hii tunaita ni what? Relationship. Okay? So relationship hii ni kwamba item product moja itakuwa inahusiana na table moja. For example, huku ikiexist na exist huku mara moja. Hiyo ndio relationship. Relationship inakuwa ni namna hiyo. Okay, so tusiingie sana katika hiyo topic ya constraint hizo relationship, cardinality na mambo mengine. So twende moja kwa moja katika kutengeneza foreign key. So na access kama kawaida tumesema inaitwaje? Object. Object hii ni ya nani? Ni ya schema. Okay? Kumbuka. Nina access function inaitwa foreign ID. Hii ni function nimecall. Nikishaandika kitu kama hiko, ninapitisha column name. Column name will be product underscore ID. Hiyo itakuwa ni product, hiyo itakuwa ni foreign key. Okay? Sasa hii foreign key ni lazima ifanye reference ya yani inafanya reference ya table fulani, table ambayo inaitwa ni product. So constraint, then constraint hii hapa constraint design na access, hii inaitwa a force referential integrity ambayo on delete, this is a function, then naweka hii hapo colon cascade. Okay, on delete cascade. So just kuvielezea hivi vitu vipoje. Okay, kwamba for example square. Okay, hapa tulichokifanya inaitwa ni force referential integrity. Na force referential integrity maana yake ni kwamba referential integrity inatumika kusema kwamba hii hapa table tulio create ipo kwenye PHP admin, hii ni product table. Tunaenda kuicreate sasa hivi ambayo ni hii hapa inaitwa sales table. Tunataka mtu akifanya sales items zitoke kwenye nini? Zitoke kwenye product. Hii inaitwa ni relationship. Sasa vipi tumeshafanya sales afu tukaja hiyo product huko kwenye table ya product tukaifuta. Je, ikaifute pia na kwenye table ya sales? Ndo concept. Referential integrity inaelezea kwamba ukifuta katika mother table ikafute kwenye child table, yani nikifuta mauzo ikazifute na product ambazo ziliuzwa, ndo manake. So hii inahusiana na data togetherness, data togetherness. So kuforce referential integrity inafanyika kwenye on update na on delete. So on update can be cascade. Manake nini? Manake nikija hapa katika table ya product, nikibadilisha product, jina la product lilikuwa ni perfume, na huko katika sales litasomeka hiyo perfume ndio iliuzwa. Je, nikaja nikabadilisha sio perfume ni soap, sabuni mfano, inatakiwa ijibadilishe na kwenye table ya sales kwamba kilichouzwa ni soap, ni sabuni, sio tena perfume mfano. Yani ndo maana yake, yani data togetherness. Okay, inaitwa referential integrity. Then on delete can be cascade. On delete ukisema cascade, nikidelete product inaenda kudelete na mauzo yake inaenda kuyafuta. Okay? Or you can say on delete set default. Nikifuta product kwenye mother table, nikifuta data kwenye mother table, kwenye table ya sales ambayo ni child table, itaset ile column kuwa null. Yani kwa sababu by default column ni null, set default na set null.
Or on delete set null, inakuwa null. Okay, set null inakuwa null. Or on delete we can say no action, no action. Maanake umemzuia asifute kwa sababu hiyo data inatumika. So if usipo enforce referential integrity, database itachukua default constraint. Manake by default kwenye database haitakuruhusu kufuta data kwenye child table wakati data hiyo yani haitakuruhusu kufuta data kwenye mother table wakati data hiyo imeexist kwenye child table. Usipo force, yani ukiacha, database itachukua default constraint. Ndio kilichofanyika hapa. Hapa tumeforce referential integrity kwamba ukidelete kwenye table ya mother ukadelete na kwenye table ya child. Kwa hiyo unaweza kusema on delete action can be cascade or action. Baada ya kuandika cascade action, you can say set default. Now you can copy on action on delete. Now you can say set default, or on delete you can say no action. Na by default ni no action, huwezi kufuta. You can add another attribute on up to date. On up to date we can say cascade. On up to date you can say cascade. So on delete set default. Now you can say on update cascade, kama tulivyo just kuzidefine hapa. Of course ndo hapo ndo hii hichi kitendo tulichokifanya hapa ndo inaitwa na force referential integrity. Okay, so sasa hiyo concept of course imeshaeleweka. Another is price ambayo unaiuza hiyo product. Okay, so instance of schema is table. Instance of schema is table, and access function data type is decimal, and a die argument is column name is total price. Okay, and because sababu hii ni just a decimal, how many number of digits is 10, how many number of decimal points is 2. Then kwa sababu ni programming unatakiwa terminate. Juu ya decimal tuna add another field ambayo itakuwa ni number of quantities zilizouzwa. So object yapo table, then access data type integer as well, integer, okay, integer. So column name itakuwa ni, I think is quantity. Okay, by default not now. Okay, anabaki ni timestamp bas. After doing so, save changes as well. Save changes. Okay, so open command prompt, then run migration, php space artisan migrate, click enter to execute. I think kuna problem somewhere. So now also kufanya debug, can't create table sales, constraint incorrect formed connection. Okay, ambayo inasema on update, on delete set default, on update cascade. Okay, let's open it. No, I think hapa ni cascade, tuweke cascade. Sasa save changes and run again, migrate. Okay, so hapa just kama kuna mistake, eh? Just copy hichi kipande, then open au fungua ChatGPT, click enter, then ChatGPT hapa. Okay, So tunafungua ChatGPT kwa ajili ya kufanya debugging. So ChatGPT hii hapa, so paste, mwambie correct, recorrect and click enter. ChatGPT. Okay, so standard command hizi hapa ametupa hizi hapa. So on delete cascade, on update cascade. I think hizi process is copy hizi hapa. Okay, so now let's come to paste. Hapa, okay, hizi hapa kwenye function app is up. So now save changes and come to refresh and up, migrate. Okay, so now here tuitoe hii kwanza, tuiache hii peke yake. On delete cascade, then terminate. Okay, then save changes, then run migration again, migrate, and table sales already exist. Okay, ilishakuwa created. So now just kucheck kwenye database, refresh our database. Table sales here hapa, just open it, open in structure. I think hizi hapa product ID haijatengeneza foreign key, so haija create foreign key. Okay, so now click on my project, delete your table. So sales, just click drop. Okay, so drop. So enable foreign key checks and check, click OK. Table ishakuwa drop D. Ukisha drop, njoo kwenye migrations, click on migration table, then delete migration ya product. Of course hamna migration ya sales, kama ingekuwepo kuna nyonge delete. Okay, njoo kwenye faili la migrations kwenye project, ili hapa ilipo. Okay, so kinachofuata ni ku migrate tena hii hapo. Okay, so migrate again, migrate again. So good. So now come to refresh our PHP MyAdmin database, and now you can see our table sales. Click on sales and click on structure. Yes, good. So now you can see here hapa ID is primary key, imekuwa na yellow color icon. Product ID is foreign key, imekuwa na hii. Hii inamaanisha hii ni key. So click on project database, my project, click on my project. Okay, so navigate kwenye hii hapa sehemu imeandikwa more, click on more, then click on designer. Okay, click on designer. Hii inatumika kuangalia schema zilivyojipanga. So now you can see, tafuta table ya sales. Okay, sales table, this one, sales. Okay, so now you can see sales. Yes, niweke huko this table, sogeza huko. Okay, now you can see catch sketch. Okay, so now you can see relationship imekuwa created, yeah? Ambayo ni hii hapa. So this is sales, this is product. Product ID ni foreign key, ID is primary key, na zina relationship imekuwa created. Okay, good. So relationship imekuwa successful created. So nasha create table hiyo hapo inaitwa sales. Kinachofuata ni ku create table inaitwa assets. Now nikija hapa katika project yetu nina asset, company asset, yani kwenye kampuni kuna asset, mali za kudumu, mali za muda.
Okay, mali za kudumu, mali za muda. Okay? So sisi tumechukulia mfano ni hii na inaweza kafanya filtering. Nikiklik hapo naweza nikafilter by asset type, by status, by location, by custodian, by purchase date, select picker, by what purchase date until, by minimum price, maximum price. So this is the filament filter. Hii uitengeneze, yani uandike kodi au andike kodi zake, isipokuwa imekuja default na yenyewe hii library inaitwa filament. Kwa filament inakuja na hizi features. Inawezesha CRUD operations, lakini haikuja na hizo features, okay? Good. Lakini sio project yetu. Project yetu kama unakumbuka ni hii hapa. Umeona tuliishia hapa. Okay. So tunataka tumeshatengeneza model ya ambazo tumesha create, tumesha create model ya product, tumesha create model ya sales. By default users wapo tu kwenye user management. So hii inaitwa ni inventory management. Kwenye user management kunakuwa na user, lakini kutakuwa na campus, company assets, asset ambazo assets zenyewe ndo hizi. So hapa anaweza ka add new asset, anaweza akafanya batch delete, of course hii tulishaiona. Akija hapa anafanya batch delete, hapa ana search, hapa nikiklik hii na hii na hii, unaona imetokea back actions. Nikiklik back actions naweza nikachagua hii hapa select delete selected, nitai click kisha itaniambia ni delete kama ku delete. Okay, hapa. Okay, how to create asset. So kumbuka tuna asset name, asset type, location, registration number, purchase date, purchase price, so location, custodian, and so many. So now open what hapa, okay? Open console. Kwenye console hapa tuna create a migration. So repeat the same command, make model asset hapo. So na A capital letter asset kwa namna hii, then click enter. Assets file has been created. Okay, itakuwa created soon. Okay, so usha create your file assets. Nakuja hapa hapa, of course bado haja create. So create hapo utaliona, okay. So still na create. So somehow Composer sasa anaweza kapata some challenges, inachukua muda mrefu, umeona eh? Sometimes kwa maana utabonyeza control C, utastopisha, utarudia tena kwa mfano kama hivi, okay, then uta click tena enter kwa ajili ya kuirun mara ya pili. So utawait kipindi na create, okay. So kwenye assets tutakuwa na number of fields, yes, kuonyesha kipindi na run huko. Of course itaisha kwa successful hapa. So just open our code, Visual Studio Code, and now you can see assets hapa. Now click it. Good, hii hapa assets hapa, okay. So hapa nataka ku create number of fields. So laravel table na access instance ya schema table, data type is string, column name is name. Hii ndio standard ya programming, lazima uanze na name. ID na name hazikosekani. So copy the same command, baada ya name inafuata asset type. So hapa ni just kuandika asset underscore type. So inafuata just asset ipo pala gani, so location. Unajua kwenye kampuni kunakuwa na assets management ambapo inaonyesha hii ipo ofisi gani. Nadhani hii inaeleweka. Hii by default tunaifanya kuwa null, tunaandika null hapo, inakuwa ni hivi. Sasa hiyo hizi zinamaanisha nini?
Hii is asset name. Comment asset name. Hii ni aina ya asset. Hii ni asset type, okay? Can be ni kitu gani ko? Can be electronics, okay? Can be for example fire extinguisher, and so many. Hizo zinakuwa ni asset type. Location for example can be manager office, can be reception, okay, can be a human resource, HR office. Hizo ni ofisi ninazozitaja hapo, yani location ambapo hiyo mali ipo, ndo namaanisha hivyo. Okay. Another is registration number. Yani of course kuna kila mali inapewa ya namba, zinaandikwa kwa wino mweupe kwenye hadi viti, meza zote zinaandikwaga hizo. Registration number. Number asset inaandikwa registration number, namba ya usajili. Hii ni registration, asset registration number can be T001 UM for example, hiyo ni asset registration number. Na asset registration number hazitakiwi kujirudia, must be unique. So add another attribute, uniqueness. Okay, unique is true. Manake nini? Manake uruhusiwi kuiacha empty. Lazima asset iwe na registration number na lazima iwe unique. Lakini sometime kwenye real world kampuni inaweza kanunua viti, meza, television, makompyuta kwa ajili ya ofisi zake, wafanyakazi wazitumie, lakini vikakaa mwezi mzima havijapewa registration number, baadaye ndio vinakuja kuchorwa chorwa manamba yale. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza zinapoingizwa kwenye system zinaweza zikaingizwa kama null, baadaye zitakuja kuwa edited. So nullable is true. Okay, so nullable. Lakini akiingiza data lazima hiyo data iwe unique, otherwise aiache null. Okay. So kitu kingine ni tarehe hiyo asset imeingizwa lini. Okay, so variable table na access, kwa sababu hii just ni date, data type is date, then hapa is purchase. I think hii spelling zipo sasa, right? Purchase, yes, underscore date. Purchase date is not null. Okay, lazima tarehe ya kununuliwa inajulikana tu. So status, okay, so string is status. Status. Now access another attribute is a default. Status ni kwamba asset by default is good. And so inayofuata hapo ni hii hapo. I think purchasing price, okay? So purchasing price. So once now purchasing price, instance of schema, then access decimal function. So is purchasing price. I think spelling zipo sawa. Purchase, yeah, I think purchase. Spelling zinakuwa hivi za purchase. Underscore price. Hii ni decimal. How many number of digits is 10 and decimal points is 2. And nullable is true. Nullable, okay? Sasa kuja hapa terminate. Kisha terminate. Nani ambaye anasimamia hii asset? Ipo ofisi fulani, msimamizi ni nani? Custodian. So wale hizo string Hii hapa unaipa jina la custodian, store custodian, okay. That's another nullable, okay? Nullable. Yes, it is null. Okay, so check column number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Of course ipo 10. Kinachofuata ni kufanya migration. So now click on file, then click on save. Save changes. Okay. Hii haina relationship. Haina relationship. Custodian. Japo hii custodian anaweza kumchukua user ambaye yupo, lakini now to assume no relationship. So open console and migrate php artisan migrate. Now migration ishafanyika. Hapa nikija katika localhost, refresh kwenye php admin, just refresh, check. Okay, good. I think utaiona somewhere hapa asset, this one. So click it. After clicking, now click on structure. Okay, so now you can see hii ni physical schema. Okay, ukisikia physical schema ndo hii inaonyesha data type, data size and other constraint. Okay, data type is big int, data size is 20, other constraint, for example auto increment, primary key, foreign key, uniqueness, hizo zinaitwa ni other constraint. Registration number, I think hii sio foreign key, hii ni key, lakini key unique. So how many number of keys? Kuna primary key, kuna foreign key, kuna alternate key, kuna composite key, kuna super key and hizo ni keys, zinaitwa keys. Okay, unasema keys kwenye database, lakini hii iliyokuwa defined hapa ni uniqueness, sio key kwa maana ya primary key or foreign key or composite or super key or alternate. Good. So hapa tayari tumesha maliza kuhusiana na ili jambo hapa ambalo ndio lilikuwa ni objective ya video hii. Tuna tayari tusha create user kwenye previous episode ambayo ni huyu hapa, na huyu user alifanikiwa kulogin. Sasa basi, kwenye hii episode objective zilikuwa ni schema design. Tumesha design schema ya assets, ya sales, ya products. Schema design. Another is schema relationship or table relationships. Tumekuja kufanya relationships, of course uliona pale, okay, ambazo tumedefine referential integrity, tumeforce referential integrity ambazo nimejaribu kuelezea maelezo yake ndo hayo, okay. Lakini kingine tume perform migrations. Migration ni kitendo cha kuichukua hii instance, hii what class ya schema ambayo anaenda kuipush hii products kwenye database. Okay, so hii episode inakomeshia hapo. So kwenye episode number 3 tutakuja kucheck about filament components kwenye episode number 3. So now wait for episode 3. So objectives of episode number objective the object number 3 will be routing, okay. So filament routing. Objective episode number 3. Again, we will check about filament component. Filament component kwenye traditional way ya Laravel, hizi ni controllers, okay, ni controllers.
Filament routing inafanyika ndani ya component, inside component, ambayo kwenye normal Laravel project hizi zinaitwa zinakuwa katika file la web.php, web.php ambayo inakuwa na routes. Hapa inakuwa katika controllers, normal controllers. Then we will define a side bar corresponding to groups and icons. Say kwenye again, ngoja kucheck about CRUD operations na atakuwa ndo mwisho wa tutorial zetu. So what is CRUD operations? So C inasimama kama create, R is for read, U is for update. Can be partial update or full update, and this one for delete. So hizi hapa zinaitwa ni database operations. Okay? Good. So nikija ku refresh project yetu ambayo ni hii hapa, nikija kuirun php artisan save, siwezi kuona chochote kwa sasa. Now refresh our project. This one our project. Unaona na dashboard tu hapa, hamna chochote. Nikirefresh, hakikisha kwanza umerun na hakikisha umestart XAMPP control panel ndio uje run. Utaiona imebaki hivi hivi. Kwa hiyo ile model tulio create ile ya product pamoja na assets pamoja na sales, unaziona hizo model, huwezi kuja kuziona huku kwenye sidebar mpaka pale utakapoenda kuzidefine kwenye sidebar. Yani wewe kwenye sidebar uweke icons na groups. What is the groups? Groups ndo hizi. What is the groups? Groups ni hizi. Group company asset, group number 1. Inventory management, group number 2. User management, group number 3. Naweza nika expand au nika collapse. Umeona? Kwenye company asset, how many number of models? One model asset. Inventory management, how many number of models na product na sales. Kwenye user management na users. Kwa hizi zinaitwa ni groups, nazo group tatu tu. Kwa hizi group hizi zinakuwa defined alafu corresponding na icons. Icons zenyewe umeona hizi hapa icons, okay, icons hizi zinakuwa defined kwenye sidebar. Groups hizo na icons tunazidefine kwenye Laravel filament hapa kwenye controller, yani controller ndio define, yani filament yenyewe umo kuna user interface, umo kuna code kama unavyoiona Flutter, kama unavyoona Kotlin. Yeah. Ukitumia Flutter au Kotlin maana yake umo umo unaandika back end, umo umo unaandika front end, umo umo kwenye faili moja. Na hiyo ndio ipo hivi. Tofauti na ile traditional PHP, controller kivyake, template ipo kivyake. Lakini hii vyote vinakuwa sehemu moja. Kwa ndani ya component humu unaweka sidebar, humu unaweka icons, humu nini, kila kitu. Ndio maana inaitwa ni modern design. Modern design.